Mtazamaji, baada ya matangazo hayo, sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari ambapo tunaelezwa kwamba jumla ya walengwa 180 wa kijiji cha Mwasai wilayani Maswa walioko katika mpango wa kunusuru kaya masikini unaotekelezwa na TASAF wa awamu ya tatu wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii, hatua ambayo itawapunguzia gharama za matibabu, ambapo fedha wanazolipwa kama ruzuku zitawezesha kuendeleza miradi midogo midogo itakayobadilisha maisha yao. Kutoka Maswa mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Wakizungumza katika vijiji vya Mwasai, Mandela na Semu, wamesema kuwa uwepo wa mfuko wa afya ya jamii ni mkombozi wao, kwani wamekuwa wakitumia gharama kubwa kutibu familia zao.
Naweza kununua mabati matano na mbuzi watatu. Vilevile katika mfuko wa afya imesaidia, naweza kutibiwa kwa kiasi kidogo tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunalipia bei kubwa sana.
Nawashukuru TASAF kwa kunipa nafasi ya kununua mavazi ya mwanangu. Mwanangu amefaulu katika darasa la tano, ameshika nafasi ya kwanza.
Kwa upande wake, mratibu wa TASAF wilaya ya Maswa, Grace Tungaraza, amesema kuwa walengwa wengi wameanzisha miradi ambayo itawawezesha kuwa wajasiriamali, huku akiwaasa wazazi kuwekeza kwa watoto katika elimu.
Ninashukuru sana kwa sababu walengwa wengi wametambua umuhimu wa kuhimiza watoto wao kwenda shule, kwa sababu mpango na lengo la kujenga rasilimali watu. Kwa hiyo kwa kuwahimiza watoto kwenda shule, ina maana kwamba tutapata wataalamu na viongozi wazuri wa hapo baadaye, na lengo la mpango litakuwa limetimia.
Naye mkuu wa wilaya ya Maswa Rosemary Krigini, akiwa katika zoezi la uhawilishaji fedha, mbali na kuwapongeza walengwa kujiunga na mfuko huo, ameagiza wasimamizi wa zahanati kuhakikisha dawa za kutosha zinapatikana ili waliochangia waweze kupata huduma bora za matibabu.
Kwani ugonjwa hauna siku wala saa. Unatakiwa wakati wowote ugonjwa unapokupata au mwanakaya anapougua, basi kukute tayari umejiandaa vizuri. Na kujiandaa kwenyewe ni kwenye kujiwekea akiba au kuchangia kwenye mfuko huu wa bima ya afya ya jamii.
Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.